Mtazamaji, wacha baba aitwe baba. Katika habari za hivi punde ni kana kwamba shughuli za kiserikali zitaenda kusimama mnamo siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa kuweza kutoa nafasi muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya uweze kuandamana. Kabla sijaweza kukupea ujumbe ambao umeweza kutoka kwa baba baada ya Kindiki kuweza, yani baada ya Japhet Koome kuweza kuban maandamano ya Azimio la Umoja wa Kenya. Habari za hivi punde ambazo ningetaka uweze kuzipata ni kwamba shule zimeweza kufungwa mnamo siku ya Jumatano upande wa Nairobi pamoja na Mombasa kutokana na maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika. Ukiweza kuangalia hapo inasema kwamba all primary and secondary schools within Nairobi and Mombasa sites will remain closed on Wednesday, July 19th, not 18th, due to planned Azimio protest. This is according to joint statement by Interior CS Kithure Kindiki and Education CS Machogu. This is to ensure that pupils and students are safe. Umeweza kuona shule maeneo ya Nairobi ya shule za msingi pamoja na sekondari zimeweza kufungwa. Hivyo sasa umeweza kupata updates. The Ministry of Education shall announce the resumption of learning in the for said schools upon assessment of the security situation in the course of tomorrow, the statement read. Umeweza kusikia. So habari za hivi punde ni kwamba shule maeneo ya Nairobi na Mombasa zimeweza kufungwa. Raundi hii nakwambia lazima Zakayo aweze kushuka. Kwa hivyo tukiweza kurejea kwenye habari ambayo nilikuwa napaswa kukuambia ya sasa hivi mtazamaji, kuhusu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya Japhet Koome kuweza kutupilia mbali maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Sasa hivi tunavyozidi kuzungumza, Inspector Jenerali Japhet Koome ameweza kuban maandamano ya Azimio huku akiwa anasema kwamba hayapaswi kuandaliwa. Umeweza sasa anabani maandamano aje na shule zimefungwa Nairobi pamoja na Mombasa. Huyu mtu ako aje lakini? Huyu anajua kweli baba ni baba? Huyu anajua baba ni baba. Huyu anajua baba ni baba. Anyway, karibu mtazamaji, sija kukaribisha. Karibu uendelee kupiga subscription mtazamaji. Umeweza kuona? Endelea kupiga subscription ili tuendelee kupashana. Kama umeweza kupiga subscription, tafadhali bonyeza kengele, yani una turn on notification bell, ili kipindi ambapo tunaachia kanda unaipata kwa utaratibu tu bila tazwishi. Mambo mengine ya kukuhabarisha niachie mimi mwenyewe. Jinsi ambavyo unaona mtazamaji, Inspector Jenerali ameweza kuban maandamano ya Azimio la Umoja wa Kenya. Umeweza kusikia? Anasema hivi, Inspector General of Police Japhet Koome has banned Azimio demonstration scheduled for Wednesday. Sasa anakataaje maandamano siku ya Jumatano na maandamano yameandaliwa Jumatano, Alhamisi na Ijumaa? Tayari shughuli zimeanza kuathirika, umesikia shule zimefungwa. Ha? Ama alikuwa anataka tu kuzungumza. Huyu Japhet Koome, he warned that any demonstration taking place tomorrow Wednesday will be dealt with in accordance with the law. He said the police had not received any notification about the same despite it being a legal requirement. Koome added that they got wind of the Wednesday protest via media. Yani anasema kwamba waliweza kupata upepo wa ujumbe eti kwamba patakuwa na maandamano Wednesday kupitia kwa mitandao, hawajapata notification. Kwani si hata hivyo ameshapata notification kwamba maandamano yatakuwa yanafanyika hapa nchini? Bwana Koome saa zingine unajua vitu zingine anazungumza eti watakuwa, unajua, acha nikwambie serikali kitu nimegundua, wana declare maandamano ni illegal then wana hire goons. Kuna kanda ambayo mtazamaji nimeona ikisambaa kwenye mitandao, nikataka kushare na wewe, lakini nikagundua kwamba YouTube ukiweka something which is more violent haiwezi kukubali. Hii ni mapanga bwana. Mtu anapewa panga mpya, anapewa K1. Panga mpya K1. Panga mpya K1. Hivyo tafadhali mtazamaji wangu, kile ambacho nakuomba, tomorrow on Wednesday, the other day, Thursday and Friday, tafadhali be safe. I need you. Kenya needs you. Your kids needs you. Tafadhali be safe.
Panga ambazo zimekuwa zikitembea, sijui nitafanyaje, tafadhali niweze kukuonyesha. YouTube bwana inakuanga more sensitive. Ha? Umeweza kusikia sasa hivi wameweza kubani na wanabani kipindi ambapo wamepeana mapanga. Umeweza kuona mtazamaji? Wanapeana mapanga ndio sasa wakuje kufanya kazi ambayo wanataka. He noted that the past demos have been a threat to a national security owing to the destruction of public property, injuries and loss of life. In line with NPS, National Police Service, a mandate to maintain law and order, protect life and property, and preserve peace, we wish to inform the public that any demonstration that will be held in any part of Kenya on Wednesday, July 19th, 2023 will be dealt with promptly in accordance with the law, Koome aliweza kuzungumza. Koome urged Kenyans to carry on with their activities as usual as he commanded the National Police Service members for their dedication. Azimio has announced that it will hold demonstration on Wednesday, Thursday and Friday. Koome anakataa maandamano. Raila kutoka upande mwingine ameweza kutuma ujumbe kuelekea kwa vyombo vya habari akisema kwamba maandamano yapo. So Koome amefanyia kazi ya bure. Kazi ya bure. Okay basi, kama wanasema tu kwamba maandamano si ya maana ambayo itakuja kuandaliwa hapa nchini, mbona wameweza kufunga shule Nairobi pamoja na Mombasa? Kama wanaona maandamano ambayo yatakuja kufanyika hapa nchini si ya maana, mbona wameweza kufunga shule upande wa Nairobi pamoja na upande wa Mombasa? Si wangeacha basi kama maandamano ambayo yataandaliwa si ya amani, yani kama maandamano ambayo yataandaliwa sio ya maana. Mtazamaji, usishangae, kuna kitu natafuta hapa kidogo niweze kukuonyesha. Usishangae mbona naangalia chini. Kuna kitu hapa hivi nimeweza kuona, aha, wakisema kwamba hii serikali yetu bwana, sasa hivi wameweza kutishia kwamba iwapo maandamano yataweza kufanyika kesho, wataenda kubomoa nyumbani kwake Mama Ngina Kenyatta, mama yake mzazi ambaye ni Uhuru Kenyatta. Umeweza kusikia hivyo mtazamaji? Wameweza kudeclare kwamba wanaenda kubomoa nyumbani kwake Mama Ngina Kenyatta. Zaidi ya watu 1000 wamesema kwamba wataelekea huko. Umeweza kusikia? Wacha nikusomee ujumbe jinsi ambavyo umeweza kuchapishwa na Pauline Njoroge. Unasema kwamba a group calling itself Nairobi Traders today wrote to the OCS Muthaiga Police Station notifying him or her that they will hold demonstration at Mama Ngina's home in Muthaiga. So wakaruhusiwa, lakini maandamano ya baba hayawezi yakaruhusiwa. Then this evening police officers guarding Mama Ngina's Muthaiga and Gatundu homes have been withdrawn. Umeweza kusikia? So hawa watu ambao wanajiita ni wanabiashara Muthaiga wakaweza kuandika barua kwamba wanataka kufanya maandamano. Wakati huo huo polisi wakaweza kuondolewa kutoka polisi ambao wanachunga nyumbani kwake Mama Ngina Kenyatta wakaweza kuondolewa. So what do you expect mtazamaji kiweza kufanyika mnamo siku ya Wednesday? So si hawa hired goons wataenda kufanya kazi huko, wataenda kubomoa, sio kazi, wataenda kubomoa. Ha? Hii leta ambayo imeweza kuandikwa nitaweza kukupinia hapo mtazamaji, hatutaweza kuisoma yote. Hatutaweza kuisoma yote. Ni leta ingine kubwa ama mrefu, sio kubwa. Mbona natumia Kiswahili ambacho si sanifu? Ni leta ama barua ingine mrefu zaidi ambayo inasema kwamba watakuja kuandamana nyumbani kwake Mama Ngina Kenyatta. Sijui wataenda kufanya nini huko. Mama ameweza kufanya nini? Eh? Mama ameweza kufanya nini? Hii ni ishara kwamba ukishatoka uongozini kuna vile walioko uongozini wanataka kuonyesha kwamba nao sasa ndio wenye wako uongozini. These are hired goons ambao wameweza kuandaliwa mtazamaji. Hao ni hired goons ambao wameweza kuandaliwa na kutayarishwa wakuje kuandamana. Umeweza kuona mtazamaji? So kila ambacho nakuomba mtazamaji, nadhani kwamba nimeweza kukuhabarisha kile ambacho sasa hivi kimeweza kuendelea. Shule zimeweza kufungwa jijini Nairobi pamoja na Mombasa, kisha wakaweza kufanya nini tena? Wakaweza kufanya nini? Kuweza kubani maandamano ya baba. Baba ameweza kusema kwamba maandamano yapo, yataendelea na yatakuwepo. Umeweza kusikia mtazamaji? So kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription. Na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoit.